Geuka Mlungu pakatali.
Watili wandu mlungu pakatale. Ogopa, ogopa binadamu, ogopa Mungu.
Mungu yuko mbali.
Ogopa watu.
Ogopa watu.
Ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Mungu yuko mbali, watu watakuvaa lolote lile, watu wabaya.
Okay. Watu hao.
Watu hao, wewe unacheza na watu nini wewe?
Wabaya. Mungu shibidu.
Mlungu shibidu.
Mlungu chibidu kwa pasi na pasi kaenda kuna ndio inatokea sasa hivi sasa.
Wakunai kauli ya pasi, wa pasi kaenda kunai. Ndio inatokea sasa.
Ndio kilichotokea leo uwanjani.
Mlungu shibidu.
Haya, si wamekuja na matokeo wapate.
Sasa imekuwaje?
Sasa wako wapi? Hakuna matokeo.
Mungu anageuka.
Wao walitegemea ujue hadi Bukoba. Wakasema tumekimbia, tumekimbia, wakakai na KMC. KMC kafa vizuri tu.
Tena
Vizuri tu. Oh, na Azam hii hatoki. Wamejipanga na nini, umeona Azam nimemgarauza kama mtoto mdogo ile. Ile ndo tunasemaga ile kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako ndo atakusumbua.
Kumchungulia mchungulia mtoto.
Lakini sisi kwa ligi hii hatuna mkubwa, hawa wote ni wadogo hao. Wakubwa wako huko, sie tunapokwenda kimataifa huko. Huko ndo tuna wakubwa wenzetu huko.
Tena Mpenja TV cha kuongezea.
Hapa mnanichangia sasa.
Ligi itacheza basi tujue kwa sababu ndo tuko Tanzania. Lakini tungekuwa Tanzania, sasa hivi tuko kunani huko.
Ingekuwa kama nani? Ingekuwa kama Mbaiwayo.
Kama Mbaiwayo hata siku moja.
Haingii kwenye kundi la ninga. Atachanika mabawa.
Mabawa. Kwa sababu Mbaiwai
Wewe ushamuona Kinege akaende na mwewe kule, mabawa yatachanika. Si yule umemuona?
awe liko
Kajaribu ukawa kama Mbaiwayo ukaingia kwenye kundi la ninga.
Nani huyo?
Huyu Utopolo sikawa kama Mbaiwayo akaingia kwenye kundi la ninga, kachanika mabaya mapema, kachanika hapa, kachanika kule. Yuko hapa nyumbani anakuna nazi.
Hapo mnazungumzia kimataifa maana.
Ndio.
Kimataifa yuko hapa anakuna nazi.
Ndio maana
Kwa hiyo wenyewe sie tunayoweza, sie wenyewe mwewe tuko bado hewani tunawakilisha nchi hii. Leo unaangalia hata kimataifa, yani ukikaa tu kwenye makundi, yani watu wakiona Simba lazima awe kwenye kundi la mibabe. Hawezi kuwa kwa kundi, lakini ndugu zangu wangeingia angeweka kwenye kundi la vibonde. Hiyo uhakika wote tunajua. Ana miaka zaidi ya 10 kwenye kimataifa, watu hawamjui anafanya nini.
tena
Akifanya hatua kidogo tu katoka.
hata juzi wakati linapangwa kundi pale, yule kocha wa Al Hilal aliyomchukua Luis Miquissone, ilivitajwa Simba tu, akasema Dar es Salaam hatoki mtu. Lupaso hapa.
Kwa Mkapa.
Alipotajwa Simba Lupaso, wakasema Lupaso hapa hatoki mtu.
Atoki.
Yaani katika ile kundi akasema wakienda Morocco watapata tabu Berkane. Wakija Dar es Salaam, wafika Dar es Salaam kaileta nani sasa? Kama sio Simba. Simba ndo kaiaminisha Tanzania kimataifa. Hivi leo ukizungumzia kimataifa Simba, watu ndio wanaijua. Hii timu nyingine hii. Hii ya kwetu nyumbani hii ya kwetu nyumbani Kidato iliyotokea Aishi Manula Mkambalenja hii. Hii nani anaijua hii?
Hata ijua nani. Wao wataishi hapa hapa. Unajua hata kuna usemi unasema, wanasema watu, umeona watu wanahau wanakwambia bwana, tafuta hela ili upunguze maneno. Kwa hiyo tunawaambia kabisa wasajili ili waepuke kulaumu TFF. Ukitafuta pesa, ukiwa na pesa maneno hayawi mengi. Hey. Una hela. Kwa hiyo na wao tunawaambia wachezaji hawana, watafute wachezaji kama sisi wenye damu mbichi kabisa, waache maneno maneno ili wasilaumu TFF.
Lakini Mzaramo, tunapozungumza watu wanaongoza kwa ufungaji magoli, wachezaji wa Yanga wapo, Fiston Mayele na magoli 5 hivi sasa. Kwani Simba kama kuna ukame sasa hivi wa magoli.
Mwanzoni tu, mwanzoni wewe unadhania yule Kibu atakubali? Ngoja tu tukamate mtu hapo, alafu tutakuwa tushaingia kwenye kimataifa tumenaniwa, alafu tunakuja hapa tuna usongo, mtu anachezea saba. Unadhania Kibu si anaondoka na mpira wake au Mugalu? Si umemwona Pishi Mshimba Mugali? Kashaingia huyo, unadhania akiwa anaondoka na mpira akiondoka mara tatu, yule mwenye tano yuko wapi? Na uwezo huo anao na watu wanajua.
Kwa kuongezea.
John Bocco katoka majeruhi, bado hajarecover, bado ile inatokea sometime. Inaweza mchezaji akawa ametoka majeruhi akawa kurecover vigumu, lakini akija kurecover tunamjua yule wa John Bocco mechi 3 goli 5 kama unakumbuka, alianzia na Mungu akaenda huko naniu, akaenda Mwanza huko, akamaliza Mwanza akarudi hapa. Mechi 3 goli 5. Sasa ikishakuwa hiyo, huyo Mayele nani? Sikinyamkela tu huyo.
Tena kwa kuongezea, kwani Mayele kacheza mechi ngapi? Kagere kacheza mechi 3 kapiga goli ngapi? 4. Mayele kacheza mechi 10 kafunga goli ngapi? 5. Sasa unasemaje forward mzuri huyo? Kwa sababu hata kwa macho tu angalieni.
Kibu alikuwa hayupo.
Mayele kacheza mechi 10 kafunga goli 5.
Alikuwa hayupo.
Plus hapa ugawanya kwa nyinyi mliosoma kidogo wenzetu. Gawanya hapa kacheza sasa kila dakika moja kafunga goli ngapi? Kagere kacheza mechi 4 kafunga goli 4.
Umeona ule Pape wanasema kapakwa mafuta, mtoto kaiva, yupo hivi.
Yani sie wana Simba tunachojivunia kwamba Simba ni chuo cha soka, na ushahidi wa watu kuwaeleza, kuwahamasisha, kuambia kwa chuo cha soka. Umemwona Emmanuel Okwi anakuja anaenda huko anashindwa, akija hapa anajifunza tena, akiwa kwenye moto anaenda huko anachukuliwa, akishindwa huko anarudi hapa anapikwa. Mwangalie Mbwana Samatta alicheza huko Mbagala Market, kulikuwa na mtu anayemjua. Viongozi wa Simba wakamchukua kumweka hapa mechi zaidi ya tatu, mechi na TP Mazembe alikuwa anachololoka kama makishada, watu wakasema haiwezekani, wakamchukua. Neema ipo kule. Mwangalie Clatous Chota Sama, mwamba wa Lusaka, alifanya makubwa hapa, lakini je, angekuwa hayo makubwa alifanya huko? Si alikuwa anatakiwa kuchukuliwa huko huko, lakini kaja hapa Simba chuo cha soka kafunzwa, umemuona kawaka. Mwangalie Miquissone alishashindwa huko, watu wakaja wamempeleka UD Songo ambayo timu ya kawaida tu, sisi tukampola tukamweka hapa. Kanani sasa hivi Al Ahly wamemchukua, ambayo timu kubwa na bora Afrika, ndo mabingwa hawa, ambayo watu wote wanamuogopa. Ukipangwa na Al Ahly tatizo, umeona? Wamemchukua. Kwa hiyo Simba ndo ilivyo. Yule Sako unayomuona sijui kama mwaka atamaliza.
Na tuna
Kama hakupata injury basi mwaka amalizi, watu wataleta hela.
Tunaenda Mapinduzi, tumalizie hapa, tunamalizia Mapinduzi, tunaenda Mapinduzi kwa siku 12. Mnadhani mtafikisha siku 12 hizi katika kombe la Mapinduzi? Kwa sababu anayefungwa hafikishi siku 12, anarudi.
Ndio.
Sisi kule hatuwezi kutoka mapema, lakini nayo ingekuwa vizuri, tunataka kumrudisha mtu aje kujiandaa na ligi kwenye hii nusu fainali hii, wangetupanga na hawa utopolo robo hatuendi, inakuwa nusu. Kwenye nusu fainali wangetupanga na hawa utopolo, tuwarudishe mapema waje kutengeneza timu yao. Ili mradi wakae waseme sisi wapinzani wetu Simba, wasiwe tena Azamu, yani watoke. Ujue Azamu leo tulivyomchukulia pointi zake tatu ndo tunaendelea maana alikuwa mwenyewe amekuja apate ushindi ili ajinusuru kwenye kushuka daraja kule. Kwa hiyo sisi tumempokonya, na tumempokonya kwa sababu maalum. Alicheza mechi na Utopolo hapa, alikuwa kama anafanya mazoezi, ajui alitendalo.
Mimi niwashukuru sana, natakia usiku mwema.
Watili wandu, watili wandu.
Mlungu pakatali.
Mlungu shibidu kunani kawe pasi, wapasi kaenda kunani.
Wapasi kaenda kunai.
Wapasi kaenda kunani, na mimi namalizia hivyo. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka kutoka Mpenja TV. Endelea kufuatilia Mpenja TV, wewe burudani ndio inapopatikana mara hapa. Mwenzangu ni Albert Mringo. Happy New Year once again 2022, mwaka wa ushindi. Kwema? Basi karibu na asante.